Unatumia mbinu gani kuuza? Unatumia njia gani kuuza? Unatumia mbinu gani kuweza kuwafikia wale wateja wako walengwa? Unatumia mbinu gani kuweza kuwafikia wale wateja ambao umepanga kwamba mimi nitakuwa nawauzia wateja wa aina fulani? Unatumia mbinu gani kuweza kufocus kwamba nikifocus kwenye hili jambo wateja wataacha kwenda kununua sehemu nyingine na watakuja kununua kwangu? Au unatumia mbinu gani au njia gani ambayo itakufanya usimame kwenye soko la ushindani? Sasa leo nataka nikufundishe njia nne au sababu nne zinazowafanya wateja waje kununua vile tunavyoviuza. Sababu ya kwanza inayowafanya wateja waje kununua vile tunavyoviuza ni wateja wananunua kwa sababu ya bei. Yes, wateja wananunua kwa sababu ya bei. Na wateja wengi kabla ya kufanya manunuzi au hata wewe mwenyewe kabla ya kufanya manunuzi huwa unaangalia kwamba kitu gani naweza nikakipata kwa fulani ambacho kinauzwa kwa bei rahisi. Kwa hiyo kama muuzaji unatakiwa ujiwekee kwamba naweza nikaweka bei ambayo iko pamoja na washindani wangu, au naweza nikaweka bei ya chini kulingana na washindani wangu, ili wateja waache kwenda sehemu nyingine na waje kununua kwako, kwa sababu watu wengi huwa wanapenda kununua kwa sababu ya bei. Hata wewe ni shahidi, kuna vitu ukitaka kuvinunua unajiuliza, nikienda kwa fulani atakuwa anauza kwa bei hii, na nikienda kwa fulani atakuwa anauza kwa bei hii. Hebu ngoja niende kwa fulani kwa sababu anauza hiki kitu kwa bei ya chini, ngoja niende kununua kwa bei hii. Japo ukisema ushindane kwenye upande wa bei itakuwa ngumu, kwa sababu ukishindana kwenye upande wa bei ni rahisi kufia huko kwenye ushindani wa bei, kwa sababu unaweza ukapunguza ukaweka bei ya chini, alafu akaja mtu akaweka bei ya chini zaidi. Kwa hiyo ukajikuta wewe biashara yako inakuwa inashuka, mauzo yako yanakuwa yanashuka. Kwa hiyo kushindana kwenye upande wa bei sio nzuri sana, japo ni sababu ambayo inayowafanya watu waache kwenda kununua sehemu nyingine na waje kununua kwako. Lakini sababu ya pili inayowafanya watu waje kununua vile tunavyoviuza ni kwa sababu ya kuwa na machaguo. Mtu anapenda kuja kununua kwa sababu anajua nikienda kwa fulani nitanunua vitu vyote nitavipata kwake. Tuchukulie kwa mfano, labda unapokuwa unakwenda sokoni. Unapoenda sokoni unakuwa unawaza nikitaka nyanya nitazipata, nikitaka vitunguu nitavipata, nikitaka nyanya za kachumbari, nikitaka nyanya za mchuzi. Kwa hiyo kunakuwa kuna machaguo mengi kwamba nikitaka vitu fulani vyote nitavipata sehemu moja. Ndio maana hata kuna watu wengine wanakuwa wanafungua magenge. Mtu anaacha kwenda sokoni anaenda kwenye genge. Ni sababu ambayo ya machaguo ambayo inawafanya watu waache kwenda sehemu nyingine na waje kununua. Ni sababu ambayo inawafanya wateja waje kununua. Mfano mzuri pia ni nani ya Amazon, website ya Amazon. Kila kitu unaweza ukakipata kule kwa kulingana na machaguo unayoyataka, kwa sababu watu huwa sometimes wanaponunua huwa wanaangalia yale machaguo ambayo anaweza kayapata. Kwa hiyo kama muuzaji unaweza ukaangalia mimi nafanya kitu gani ambacho watu wanaweza wakaja wakachagua, nauza vitu gani ambavyo watu wanaweza wakaja wakachagua na vitu vyote wakavipata sehemu moja. Lakini sababu ya tatu inayowafanya watu waje kununua ni sababu ya urahisi, kwamba vitu naweza nisivipate sehemu nyingine lakini nikavipata sehemu fulani. Naweza hakuna haja tena ya kwenda umbali, hakuna haja, kwa sababu sasa hivi kama tunavyojua sayansi na teknolojia imerahisishwa. Kwa hiyo ule urahisi wa kukipata kitu ni inakuwa ni sababu ya kumfanya mteja aje kununua kwako. Tuchukulie kwa mfano kwamba sasa hivi kuna hizi fast food, mtu anatengeneza chakula haraka haraka na anakiuza. Ni urahisi ule ambao unawafanya watu waache kwenda sehemu nyingine na waje kununua. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwamba mimi biashara yangu labda naweza nikaweka urahisi kwenye sehemu gani. Unaweza ukaweka urahisi hata kwenye delivery. Mtu akinunua kitu ni rahisi kukifata, kumfikia mpaka pale alipo. Unaweza tukaangalia, tuchukulie tena mfano kwenye Amazon. Ukiagiza kitu unaweza ukawa tu uko nyumbani kwako, hauna haja ya kwenda China sasa hivi. Uko nyumbani kwako umekaa unaagiza kitu na kinakufikia tayari, ule ni urahisi. Kwa hiyo hata wewe kwenye biashara yako unaweza ukaangalia naweza nikaweka urahisi sehemu gani ili watu, iwe sababu mojawapo ya watu kuacha kwenda sehemu nyingine na waje kununua kwako, kwa sababu urahisi ni sababu ambayo inawafanya watu waje kununua kwako. Lakini sababu nyingine inayofanya watu waje kununua kwako ni ule ubora ambao utakuwa umejiwekea kwenye bidhaa zako, kwa sababu kuna watu wengine huwa hawanunui wakiangalia bei, lakini kuna watu huwa wananunua kwa kuangalia ubora. Hata wewe ni shahidi. Sometimes kuna vitu unataka kununua hauangalii bei, unaangalia ule ubora, kwamba mimi nikipata kitu chenye ubora fulani na kinunua hata kama haijalishi na gharama kiasi gani. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kwamba hata wewe Sio vitu vyote huwa unanunua kwa kuangalia bei, au sio vitu vyote huwa unanunua kwa kuangalia ubora. Hapana, kuna vitu unanunua kwa kuangalia bei, lakini pia kuna vitu unanunua kwa kuangalia ubora. Kwa hiyo kama muuzaji unatakiwa ujue kwamba mimi nataka nijiweke sehemu gani ili niweze kununua, ili niweze kuwafanya watu iwe sababu ya kuja kununua, kwa sababu ninakuwa nimewekeza kwenye ubora. Ni rahisi, kwa mfano ukichukulia ukinunua labda kama mtu anauza viatu alafu havina ubora, ukichukua viatu ambavyo havina ubora, kwanza vinaisha, ni zile labda sori na wakuwa inawahi kuisha na vinawahi kuharibika. Lakini ukinunua viatu ambavyo kama unauza viatu ambavyo vina ubora, vinadumu muda mrefu, lakini pia ni rahisi hata watu kuambia sehemu nyingine kwamba unataka viatu ambavyo ni vizuri na vyenye ubora, nenda kwa fulani. Kwa hiyo unaangalia kwamba mimi niwekeze sehemu gani ambayo itawafanya, itakuwa sababu ya watu kuja kununua kwako. Kwa hiyo leo nilikuwa nimeamua kukuletea hizo sababu nne ambazo zinawafanya watu waache kwenda sehemu nyingine, au zitakuwa sababu ya watu kuja kununua kwako. Nikupe bonus ya mwisho, sababu tano hii nakupa kama bonus ambayo inawafanya watu waje kununua kile unachokiuza ni kusevu muda. Mtu anaangalia, nikienda kwa fulani nikanunua kitu fulani, badala ya kwenda sehemu fulani ambayo ni mbali, nitakuwa nimesevu muda. Kwa hiyo mtu anaangalia kwamba ninunue kitu gani au niende kwa nani ambaye anaweza akasevu muda wangu, badala ya kwenda mbali naweza nikakipata kitu kwa mtu fulani. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinawafanya watu waje kununua vile tunavyoviuza, ukiachana na sababu za uhitaji, lakini hizo ni sababu za muhimu ambazo zinafanya watu waje kununua kile tunachokiuza. Kwa hiyo endelea kufuatilia, endelea kujifunza ili uendelee kupata madini mbalimbali kutoka. Usiache kujifunza, kwa sababu siku zote tunasema maisha ni kujifunza. Asante